Mwenzenu au mwalimu nani mniambie, au ni nani mtaalamu? Mimi nataka nijue hivi mapenzi ni nini, au yaliletwa na nani? Hivi yalimaanisha nini kuleta mapenzi duniani? Ay, ay, ay. Ah, ay, ay, ay. Ah. Ya, jamani najiuliza nani mwalimu wa mapenzi? Mbona sasa naona giza, so ni mwanga wa mapenzi? Maana kila nikiangaza kila mtu hayawezi. Hivi nani anifundisha au nani alianzisha ili nami anifundishe? Ni kipi alimaanisha? Unaweza funga ndoa na pete ukamvisha, ila akachukua na bosi na gari akapandishwa. Anko aliniambia mapenzi hayana ticha, bali mapenzi ni pesa. Kama huna pesa atakutesa. Kazana saka noti, hapo ndo utayaweza. Mapenzi bila pesa huwezi shina dem, hata ukimpata dem damfupi utamwita shem. Wengine wanasema mapenzi sio pesa. Unaweza ukaona pesa kitandani moja chali atakamatwa na vijana magangari, hatojali pesa zako, yani we kila ukimgusa ni mwendo wa kifo cha mende chali. Masela najiuliza hivi mapenzi ni nini, au mapenzi na umbo gani? Itakuwapo kimfumo upepo kwa vile haonekani. Mchungaji muuliza kanambia kasome Biblia, Adamu na Eva walifanya nini? Mimi nafikiria au mapenzi hapo mwilini, maana mtu akiacha utasikia analia. Au mapenzi ni mtu, maana sijawahi sikia mapenzi amemwacha bali alomwacha ni mtu mwingine. Utasikia na kwamba unipende nitakupa kila kitu. Kama mapenzi si mtu, kwa nini alishindwa kuyambia mapenzi kama mbia mtu? Na dogo nimuuliza hivi mapenzi na pesa, wewe unaona kipi bora? Linambia yule dewa mamuuza nimempania, afu nasikia waloianzisha ni watu. Ningewajua haki ya Mungu angekimbia, ningewatimbia maswali yangu niliona ungenijibia. Pengine nayachukia, pengine nayafurahia, mapenzi losababisha nipo kwenye hii dunia. Msiseme na watania, ndo hakika nawambia, kama so mapenzi nani ningekuwepo kwenye uso wa dunia? Mapenzi yanaogopesha wala mia niogopeshi, mapenzi yanatisha wala mia yanitishi. Sijui umbo lake na ndo maana anitishi. Mapenzi dereva moyo wala mia yaniendeshi. Yani mtu akiniuliza kuhusu mapenzi tamwambia je, neno penzi kimandishi kimandishi kimandishi. Mapenzi yanaitawala hii dunia sawa, mngetoa hata vitabu pengine mkagawa, ili nasi vichwa ngumu twezelewa twezelewa twezelewa. Mapenzi yakiukamata unaweza ukapagawa, na yakizidi sana unaweza ukaugua. Na yalivyo mashenzi hayana hata dawa, yani mtu akiacha wanawaza tu kulewa. Pengine anaweza itakuwa ndiyo dawa. Mwingine alinambia dawa mapenzi ni mapenzi, ukiacha na mpenzi tafuta mwingine mpenzi, hapo mbona utapona. Wananiita mineral staa boy, star boy, star boy, yeah.